Tangu Dkt. Bashiru Ali aliyeteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mbunge ambaye pia amewahi kuwa katibu mkuu kiongozi alipotoa kauli hiyo Novemba 17 mwaka huu katika mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA, hali imekuwa tete ndani ya CCM. Baadhi ya wanachama wamepaza sauti kumkosoa na hii leo alijitokeza mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla.
Ndugu Bashiru ana walau ana uungwana kidogo, ajitafakari, ajitathmini na ikibidi aamue kurudisha ubunge kwa mamlaka iliyomteua ili kuipa nafasi mamlaka itafute mtu mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu inavyoonekana yeye anataka kufanya harakati.
Katika kikao hicho na wakulima, Dr. Bashiru aliwataka kupaza sauti huku akikosoa kauli ya unaopiga mwingi na akikiri kuwa pengine anaweza kuitwa mbele ya kamati ya maadili kufuatia aliyosema. Katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo ameulizwa kuhusiana na jambo hilo, lakini hakuwa tayari kulijibu.
Ndio maana sijasema chochote. Asante.
Nimezungumza na waziri mkuu wa zamani Jaji Joseph Warioba kufahamu mtazamo wake juu ya kauli hiyo ya Dr. Bashiru Ali.
Ni mtu ametoa hoja yake. Sasa kama tunataka kumjibu, tumjibu hoja ile kwamba amesema wapaze sauti zao kuhusu hata watawala, sio jambo baya, kukosoa sio jambo baya. Sasa nimeona kwamba limechukuliwa limekuwa kubwa sana, lakini niseme hivi, serikali imefanya kazi nzuri sana katika kipindi hiki na hasa kipindi hiki kifupi cha miaka 2 ambacho ameingia Rais Samia. Amefanya kazi nzuri tu katika matatizo lakini amechukua hatua pamoja na kutia nguvu nyingi kuweza kuendeleza uchumi wetu, lakini kwa upande wa siasa amefanya kazi nzuri, nchi imetulia. Lakini pia tukubali kwamba katika jamii yetu kuna makundi ambayo yana matatizo makubwa zaidi, na haya ni makundi ya watu wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo, wafugaji, unaweza kuchukua hata vijana ambao hawana ajira, machinga ambao mazingira yao kufanya biashara ni magumu. Yapo hayo, yapo na ni vizuri kuyazungumzia. Sasa mimi nilivyomwelewa Bashiru, alikuwa amekuja kwa wakulima hao kwamba wakulima hawa wanayo matatizo na njia mojawapo ni kujiunga, wapaze sauti zao ili matatizo yao yafahamike. Sasa hiyo mimi nafikiri ni hoja, ni hoja kwa sababu wanayo matatizo, na ni kweli serikali imechukua hatua nyingi tu za kuwasaidia, lakini matatizo bado yapo, ni makubwa tu, na nimeona watu wanajaribu kuyapuuza puuza kwamba serikali inafanya ya kutosha. Niliona kuna viongozi nadhani huko kusini, viongozi wa ushirika wanabeza kauli ya Bashiru na wanataja mambo ambayo serikali imefanya, lakini hapo hapo wanasahau kwamba wakulima wale wana matatizo makubwa mpaka wanafikia mahali kukataa kuuza korosho zao. Hivi washukuru nini? Wapongeze nini wakiwa na matatizo kama hayo, kama sio kupaza sauti zao ili matatizo yao yashughulikiwe?
Kwa hiyo kwa upande wa haya makundi yaliyojitokeza ikiwemo UVCCM na baadhi ya wabunge, wangetakiwa wafanye nini hasa katika kauli hii?
Wangechukua hoja yake ile, waseme hii hoja sio nzuri. Kama wangechukua hiyo, mimi sina matatizo. Ametoa mawazo na wamjibu kwa mawazo, sio kwa kwenda kushambulia hivi. Mimi naona kama viongozi wetu sasa hii ya kusifu kusifu kusifu, wanataka kila mtu asifu, hata aliye na matatizo. Mimi nadhani hapa tuko tumefika mahali lazima tujiangalie. Ni ona mmoja anasema huyu ni mbunge wa Ikulu, azungumzie Ikulu. Huyu ni mbunge kama wabunge wengine, kwamba ameteuliwa na rais sio kwamba ni hisani ya rais, hapana, ni utaratibu umewekwa kwenye katiba. Mimi Mwalimu aliniteua kuwa mbunge, kisha akanifanya waziri wa sheria.
Hakuniambia kwamba kazi yangu ni kutetea Ikulu. Hapana, aliniteua ili nisaidie katika kushughulikia mambo ya wananchi katika sekta ya sheria.
Ili swala la kwamba achukuliwe hatua kwenye rasimu ya katiba, kulikuwa kuna kipengele chochote cha mbunge endapo atafanya makosa hatua iweze kuchukuliwa na wananchi au na viongozi husika?
Kuna utaratibu wa mbunge kuondoka akipoteza sifa za ubunge, akifukuzwa katika kutoka chama chake, akifanya kuna mambo akishtakiwa. Wananchi wakati tunapita kupata maoni yao, ile tume ya mabadiliko ya katiba, walisema wao wangependa wapate uwezo wa kuwaondoa wabunge wao kama wanaona hawatekelezi mambo yao vizuri. Hao hao walikwenda wakaiondoa ile, tuliitia kwenye rasimu, wakaenda kuiondoa. Wao hawataki kufukuzwa, lakini wanakuwa wenzezi kutaka wengine wafukuzwe. Baadaye kuona hoja ile inayohusu watu wao, wanakimbia kwamba kwa kusema hivyo amemdhalilisha rais. Alitaja wapi rais? Anataja wale ambao wakati wote wanasema mama amempiga mwingi. Hao ndio wanaowataja. Mimi nadhani tumefika mahali pazuri. Sasa hawa wasituharibie kurudi tena kufanya watu waogope kutoa hoja, kwa sababu mimi naona kama hii ni dalili ya kuzuia watu hasa mambo yanayohusu.